Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa namna moja au nyingine, naweza kusema kwamba ndani ya Young African kumenoga, kumenoga sana. Tukiangalia tarehe 27 ya mwezi huu wa 6 2021, Yanga Sports Club wanakwenda kufanya mkutano mkuu, na mkutano huo utahudhuriwa na viongozi mbalimbali na mashuhuri ambao wengi wana mapenzi ya dhati na wengine wakiwa ni wanachama wa Young African. Na kitu ambacho kinaenda kufanyika katika mkutano mkuu ni kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo mapato na matumizi, lakini pia watajadili zaidi kuhusiana na mfumo mpya, mfumo wa kiuendeshaji, nikimaanisha mfumo wa mabadiliko, kitu ambacho nadhani kimezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini nadhani kupitia chaneli yetu ya Bongo 1 Media tuliweza kujuza mambo matano ambayo kama ulikuwa uyafahamu tuliyakujuza, lakini pia na maelezo ya kina kuhusiana na mambo matano ambayo yanapatikana katika mfumo mpya wa kiuendeshwaji, lakini pia na yale mabadiliko ambayo nadhani kila siku yanasemwa katika mitandao ya kijamii. Na je, ni jinsi gani Yanga Sports Club wanakwenda kunufaika kupitia wawekezaji, lakini pia kupitia kampuni ya Yanga Sports Club Company Limited watanufaika vipi, na klabu ya Yanga Sports Club itafanya yapi na itakuwa katika hatua gani mara baada ya mfumo ule kukamilika. Nadhani yote kwa yote tuliweza kukujuza, lakini pia nitaomba nikukumbushe kwamba kuhusu orodha ya watu ambao watakuwepo katika mkutano mkuu, yani hawa ni watu wakubwa sana, huku nikimtaja mmoja badala ya mwingine. Tarehe 27 mwezi wa 6 2021 watakaohudhuria kwenye mkutano mkuu. Namba 1 atakuwa ni Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Young Africa. Namba 2 atakuwa ni Engineer Heris Said. Nadhani tunafahamu Engineer Heris Said, yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano, lakini pia yeye ni miongoni mwa wajumbe wanaopatikana katika kamati ya usajili, lakini pia naye ni miongoni mwa wajumbe ambao wanapatikana katika kamati ya mabadiliko ndani ya klabu ya Young Africa, lakini pia kwa sasa ni mtu ambaye anadili zaidi na swala la usajili kuelekea msimu ujao. Lakini pia namba 3 atakuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nadhani huyu tunamfahamu vizuri, ni rais wa awamu ya 4 ya Jakaya Mrisho Kikwete ni mwanachama wa Yanga, lakini pia amewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tukiangalia upande wa namba 4, namba 4 atakuwa ni rais wa GSM, yani Gharibu Saidi Mohamed. Gharibu Saidi Mohamed atakuwa naye miongoni mwa watu ambao watahudhuria mkutano mkuu wa klabu ya Young African. Huku namba 5, lakini pia tukizungumzia swala la GSM, nadhani tunafahamu kwamba GSM kwa sasa ni watu ambao wanaidhamini klabu ya Young African katika masuala mbalimbali ya ndani na nje ya klabu ya Yanga. Lakini pia tukiangalia namba 5 atakuwa ni Taifa Gas ambayo inamilikiwa na Rostam Aziz. Rostam Aziz naye atakuwa miongoni mwa watu ambao watapatikana katika mkutano mkuu. Lakini pia tukiangalia namba 6 ni watu wa Sports Pesa ambapo watawakilishwa na Tarimba Abbas ambaye kwa sasa ni mbunge. Lakini pia namba 7 ni Quality Group. Hapa sasa ndo sehemu penyewe. Tukisemaga penyewe basi ndo hapa namba 7 ambapo ni Quality Group, ambayo CEO wake ni Yusuf Manji au mkurugenzi wa Quality Group ni Yusuf Manji. Nadhani mashabiki wengi wa Yanga mtakuwa mnafahamu kile ambacho amekifanya Yusuf Manji ndani ya klabu ya Yanga katika misimu iliyopita akiwa mwenyekiti, lakini pia akiwa mfadhili wa klabu hiyo. Amefanya mambo mengi makubwa, mataji mengi yamekuja ndani ya Yanga, ameleta makocha na wachezaji wazuri ambao wameweza kufanikisha Yanga kunasa baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vimezidi kuisifisha Yanga. Tukiangalia katika misimu hii ambayo Yanga wametetereka, lakini wakikumbuka katika mfumo wa mafanikio ambao wamepitia nyuma, hawezi kumsahau Yusuf Manji, mwenyekiti wa zamani, lakini pia na mfadhili wa kipindi hicho. Nadhani mkutano mkuu utanoga sana kama ambavyo nimekutajia watu 7 mashuhuri akiwemo Dr. Mshindo Msolla, Engineer Heris Said, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Gharibu Saidi ambaye ni rais wa GSM, Taifa Gesi ambaye ni Rostam Aziz, kuna SportPesa, Tarimba Abbas, lakini pia Quality Group ambaye ni Yusuf Manji. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo nakudokeza kuelekea mkutano mkuu wa klabu ya Young African ambao unatajwa kuwa utakuwa ni mkubwa kuliko ambavyo labda mikutano mingine ambayo imetokea. Lakini pia nikukumbushe kwamba Yusuf Manji mara baada ya kurejea Tanzania siku ya tarehe 18 mwezi wa 6 2021 akalipia kadi yake ya wanachama ili naye aweze kuhudhuria katika mkutano mkuu, na unaambia kwamba anataka amwage pesa za kutosha kuelekea msimu ujao. Yaani Yanga Sports Club msimu ujao ni kwamba wana probability kubwa kwanza ya kushiriki klabu bingwa. Kama sio klabu bingwa basi shirikisho, yote kwa yote ni kimataifa. So unaambia kwamba wadhamini wanakwenda kuongezeka.
Lakini pia na Yusuf Manji anakwenda kuachia pesa za kutosha ili Yanga Sports Club wakafanya usajili mkubwa, lakini pia wakajipange zaidi katika michuano mbalimbali ambayo watashiriki ikiwemo kombe la ndani nikimaanisha ligi kuu ya Tanzania, lakini pia tukiangalia na upande wa Azam Sports, Mapinduzi, lakini pia na makombe mengine ya kimataifa zaidi. Lakini pia nikukumbushe kwamba hata Engineer Heris Said naye amewahi kuzungumzia swala la ujio wa Yusuf Manji kwamba wao wanamkaribisha yeye akiamua kuja ndani ya Yanga, au kama kuna mtu mwingine naye ana mapenzi ya dhati na klabu ya Young African, wao hawana shida na mtu yoyote, wanamkaribisha, anaweza akaja akawekeza. Lengo ni kuisaidia Yanga kufanya vizuri ndani na nje ya uwanja, lakini pia kufanya vizuri zaidi ndani ya Tanzania, lakini pia na upande wa nje ya Tanzania. Watu wengi wameweza kumsifia sana Yusuf Manji kwa yale ambayo amewahi kuyafanyia Yanga, so wanakuambia kwamba kama ni kweli atawekeza pesa za kutosha, basi moja kwa moja Yanga Sports Club watafanya makubwa zaidi kuelekea misimu ijayo, lakini pia na ambavyo Yanga Sports Club wanakwenda kushiriki kimataifa, nikimaanisha katika kombe la klabu bingwa Afrika. Lakini pia tukiangalia hapa, huyu anaitwa Gift Macha. Gift Macha nadhani anafahamika, huyu ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media. Gift Macha yeye ameposti picha ya Yusuf Manji kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika baadhi ya sifa ambazo Yusuf Manji anazo na ni jinsi gani Yusuf Manji kuna kipindi ameisaidia Yanga Sports Club sana sana sana. Mara baada ya kuposti picha ya Yusuf Manji na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: katika historia hakujawahi kuwa na Yanga imara kama ya Manji. Hii ndiyo sababu mashabiki wakisikia anarudi wanapagawa. Kwamba katika historia hakujawahi kuwa na Yanga imara kama Yanga ya Yusuf Manji, na ndio maana mashabiki wakisikia anarudi wanapagawa. Kwamba mashabiki wa Yanga wanakuwa na furaha na morali zaidi mara baada ya kusikia kwamba Yusuf Manji amerejea na anataka awekeze, huku akishirikiana na watu wa Taifa Gas, nikimaanisha wakina Rostam Aziz, lakini pia na GSM wakina Gharib Said Mohamed. So ndani ya klabu ya Young African katika msimu ujao na katika ule mfumo wa uendeshwaji unaambia kwamba watapatikana wawekezaji watatu wasiopungua watatu. Lakini pia mara baada ya kuandika hivyo Gift Macha, ni kwamba kuna baadhi ya wachambuzi nao wakaamua kusifia kidogo, lakini pia nao comment juu ya hiyo posti ya Gift Macha. Huyu anaitwa Edo Kumwembe ambaye kwa sasa ni mchambuzi wa habari za michezo kutokea Wasafi TV katika kipindi cha Sports Arena. Edo Kumwembe anasema hivi, umezaliwa mwaka gani Gift? Huyu Jemedari Saidi ambaye pia ni manager wa baadhi ya wachezaji akiwemo mchezaji goalkeeper namba 1 wa klabu ya Young African Metacha Mnata. Jemedari Saidi amecomment kupitia posti hiyo ya Gift Macha. Yeye anasema hivi, unaijua historia ya Yanga kiasi hiki mdogo wangu, umefika mbali sana. Kwamba kama amewahi kuona ubora wa Yanga wakati wa Yusuf Manji, basi huyu Gift Macha atakuwa amekuwa zaidi. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi akizungumzia post hiyo ya Gift Macha. Yote kwa yote nimeelezea yale yote ambayo yanajiri ndani ya klabu ya Young African kuelekea mkutano mkuu ambao ni tarehe 27 mwezi huu na mwaka huu wa 2021. Je, kuelekea mkutano huu ambao watajadili zaidi kuhusiana na mabadiliko ya kimfumo, lakini pia na mambo mengine ambayo nadhani nimekutajia, lakini pia na wawekezaji na wale watu wakubwa ambao watahudhuria mkutano huo. Je, kwa msimu ujao unahisi Yanga Sports Club watafanya yapi ukilinganisha na msimu huu ambao tunaumaliza? Share maoni yako kwenye comment, in comment section. See you next. Bye.